Nikupe kisa kimoja cha mwisho alafu tunamaliza. Siku moja mimi nilikuwa nasafiri mwaka 1994 nilikuwa nasafiri. Natoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Sasa njia ile kulikuwa na mabasi mengi sana. Mimi nikakata basi. Kata ticket, ticket zilikuwa za kuhangaikia, nikakata ticket. Kata ticket. Kulikuwa na mabasi yanaitwa Tanganyika basi. Yanatoka Mwanza mpaka kule Silali. Mimi nimekata basi ticket. Nilipokata ticket ili niondoke kesho yake. Nikaenda kulala kina kihoteli hapo Silali. Nikalala. Nimeokoka nikiwa mchungaji. Nilipolala nikaota nyundo kubwa imedondoka kutokea juu. Nimelala nikaona nyundo, alafu nikatoa kichwa ikapiga hapa pa. Nikasema bado niko ndotoni, lakini nikasema nyundo hii imenikosa, haikuwa kubwa, ingebakiza mtu kweli, lakini bado naota. Nikaichukua hiyo nyundo nikaiweka pembeni, nikalala tena. Yaani ndoto ndani ya ndoto, nikalala tena. Nilipolala nikalala moja kwa moja. Basi ilikuwa inaondoka saa 12, kuja kuamka mimi saa 1:30. Naenda pale stendi ishaondoka. Na tiketi ninayo na siti yangu mpaka leo nakumbuka ilikuwa siti namba 70. Ilikuwa siti namba 7. 7. Kipindi kile mabasi yalikuwa na abiria 65. Tanganyika basi inaitwa. Nikaenda pale kuwaomba, jamani, watu umechelewa mwenyewe jamani, jamani. Wakaniambia hata hivyo kuna basi la pili la Tanganyika basi, ingia mle ndani. Na lenyewe ilikuwa inaondoka baada ya muda, nikaingizwa kwenye basi nyingine kwa hela hiyo hiyo. Nimekaa sasa, sikuwa na siti pale kwenye basi, kuna kama mtungi fulani wa injini wa moto kweli. Nikamwambia kaa hapa. Ukikaa hivi wa moto kweli, nikachukua begi langu nikakalia. Lakini kuna moshi unatoka pale. Namuuliza Mungu, Mungu imekuwaje? Mtumishi wa Mungu naanza kukaa kwenye engine 1994 na nimeokoka. Basi bwana, tukaenda, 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 enda, tukaenda, tukaenda. Sasa hii basi ya kwetu ilikuwa inakimbia sana kuliko iliyotangulia, ingawa yako kampuni moja. Tukaenda, tukaenda. Tulipofika mahali, kipindi kile kulikuwa hakuna lami barabara hiyo ya kutoka Silali kwenda mpaka unapita Musoma unakwenda Mwanza. Tukawa tunalisogelea kama lile gari lile. Wakasema lile gari liliondoka asubuhi saa 12 lile kule. Mimi si niko mbele pale kwenye injini wanaongea. Naliona lile pale, naona basi yangu bwana imenipita bwana. Tukiwa tunakwenda tunateremka, sisi tuko juu, lenyewe linateremka. Lile basi likaacha njia. Mimi naliona likaacha njia. Kwa mbele tunaliona hilo, jamani wamepata ajali hao. Likateremka kwenda kwenye bonde, likaenda kuanguka pwa. Sisi basi la nyuma tukawa wa kwanza kufika pale. Kila mtu anapaki gari hapa, tunakimbia kwenda chini kuokoa watu. Vumbi. Mimi cha kwanza kilichonijia niende kwenye siti yangu namba 7. Hicho cha, yani ikaja tu naenda kumwokoa siti namba 7. Nikakimbia pale, imeanguka siti namba 7, nikaingia mle ndani. Kumbe kuna majeki fulani yanaitwa Tanganyika jeki. Kubwa liko hivi. Jeki za kufanya hivi. Kumbe lilikuwa limewekwa huku juu. Gari lilipoanguka hivi likaenda kukita kwenye kifua cha namba 7. Nikamkuta yupo mwanaume mmoja na midevu yake atoka damu na jeki iko kifuani, kesha kufa. Nikasema asante kwa ndoto. Naelewa sasa. Huyu aliona kwamba hiyo siti imekosa mtu, likatimia neno, nitamuokoa mwenye haki, nitaweka mwovu badala yake. Yupo pale ametulia pale. Sikuongea neno wala sikuokoa mtu. Nikapata shoko, nikasema niondoke zangu. Na nielewa, lakini ilikuwa ndoto. Mimi niliona nyundo. Lakini kaamka ndotoni, yani nimeamka ndotoni bado naota, sikusambaratisha. Kwa sababu nikaamka ndotoni, halafu baadaye nikalala tena ndotoni. Ndio nikaamka nimechelewa. Unaona? Kwa hiyo Mungu anaweza kukuokoa. Kwa hiyo hali yangu ya kiroho ilikuwa nzuri. Mungu alikuwa ananionyesha kwamba nakuonyesha kitakachotokea. Kwa hiyo ndoto, a dream is an indicator of what may take place to you soon or later. A dream is a spiritual machinery showing your spiritual condition at a time. A dream is a foreteller of what might come in your life. A dream is a machinery telling you Telling the amount of spiritual strength you have at time. And when you dream something bad, you can reverse it back to the sender. When you dream something bad, you can copy, copy, copy and paste, send it to your enemies. Umeelewa nilichosema eh? Kwa hiyo unaweza kuota ndoto ukaichukua ukamwambia pelekea adui yangu. Ukamwambia Baba, katika jina la Yesu Kristo, huyu mbwa aliyekuja kuning'ata kwenye koromeo usiku, najitoa kwenye koromeo na muweka pale Ngurungwa badala yake. Kwa sababu andiko linasema Mungu atamuokoa mwenye haki na ataweka muovu badala yake. Na mimi natangaza kuanzia leo kuwe na uamsho wa ndoto, kuwe na uamsho wa watu kuona hatima yao, kuwe na uamsho wa watu kuona Tanzania ijayo. Tanzania mpya inakuja! Woo! Tanzania mpya inakuja! I have a dream. Nina ndoto, naiona Tanzania mpya. Tanzania ambayo Watanzania uchumi wao uko sawa sawa. Watanzania ambao familia zao ziko sawa sawa. Tanzania yenye hospitali, Tanzania yenye mabarabara, Tanzania yenye umeme kila nyumba, Tanzania yenye maji kila nyumba, Tanzania ambayo kila mwanafunzi anasoma university bure, Tanzania ambayo haina magonjwa, Tanzania isiyokuwa na corona. Naiona, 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 naiona Tanzania mpya inakuja. Woo! Unashuka, unashuka, utukufu wa Bwana unashuka, watu wake Yesu wakimuomba Mungu, utukufu wa Bwana unashuka. Hebu sema unashuka, sema unashuka, utukufu wa Bwana unashuka. Watu wake Yesu wakimuomba Mungu, utukufu wa Bwana unashuka. Ndani yangu najisikia nikwambie neno. Neno linasema hivi, Mungu anasema leo nitakukumbusha ndoto yako ya muhimu uliyoiota ukaisahau. Mungu anasema atakukumbusha ndoto yako ya muhimu uliyoiota ukaisahau, na kwa sababu umeisahau hauwezi kuisimamia. Mimi siku moja nilikuwa Switzerland, nikamwona mtu kwenye train. Tulikuwa na pastor anaitwa Pastor Chris, anajua. Kwenye train, tumepanda train tunatoka Uster kwenda Zurich. Akaingia mtu kwenye train. Mimi nikamwambia unafanana na mtu niliyemwona ndotoni. Mimi nikamwambia yule mtu, you look like a guy I saw in the dream. Nilipomwambia yule mtu akanisemesha kwa lugha yangu. Lugha ambayo ya kwangu, yani hamna mtu anayejua. Tukaongea naye kwa lugha yangu. Wale rafiki zangu tulionao kwenye treni wa Swiss wazungu, tukaongea mpaka tukamaliza. Wakaniuliza, huyu unamfahamu? Nikamwambia mimi nimemwambia tu unafanana na mtu niliyemwona ndotoni. Nilimwona mtu ndotoni anafanana, nikamwambia unafanana na mtu, you look like a guy I saw in the dream. Akanisemesha kwa lugha yangu, lugha ya mama. Sio Kiswahili, lugha ya mama. Tukazungumza, lakini anazungumza ananiambia saa inakuja. Kule Switzerland tulimrudisha mtu msukule. Akaniambia mnakwenda kurudisha mtu msukule, lakini mtaomba muda mrefu sana ndio mumrudishe yule mtu, lakini saa inakuja mtakuwa mnawarudisha watu kama kuwasha switch ya umeme. Anasema hivyo mzungu ambaye simjui, lakini nilimuona ndotoni. Mwambie mwenzako, tunza ndoto zako, tunza ndoto yako. Akikutukana mtu useme kadude haka sikukaona ndotoni kweli. Kuna vidude vingine uliviona ndotoni. Kabamize kama ndoto yako inavyosema. Kabamize kama ndoto yako inavyosema. Bamiza hata kama wewe baba mama mkwe, bamiza. Hata kama wewe baba mkwe, chapa kichapo. Kwa sababu anafanana na uliyemuona ndotoni. Piga kwa jina la Yesu.